Think I should introduce my girlfriend. Ha, mnaonaje? Najua mimi nimekuja kuuliza kama online shemejis. What's up, what's up guys? This is Mayoyo, your number one plug in Eastern and Central Africa. Na leo tumekuja tupige story kidogo. Jua saa zingine pia ni hatuwezi shoot comedy. Saa zingine piga kitu kidogo tu tuone tu interact na wasee, because at the end of the day pia ni interaction pia. Tuongee one on one pia. Ukiwa na mawaidha yako unaweka comments hapo chini tunaongea, yani isikuwe hatuwezi fanya comedy 5 years na bado hatujaongea na wewe. Unaniona tu, unaniona na usikia, ujue hata sauti yangu nikiwa nimetulia. So thank you guys for tuning in. If you are new here and if you're watching me for the first time, or if you are a returning subscriber, kindly subscribe. Hebu finya kitu ya red tuone itafanya nini. Hebu finya. Unaona? Ni kitu simple na ni free, hakuna ati subscription. Hii kitu ni free. Ukifinya tu hivi una subscribe, alafu kuna kengele iko hapo na kafinya hivi, kanatoa ka sauti hivi, so that anytime I upload unakuwa among the first people. Kama uko shughuli zako hivi na hujui na upload saa ngapi, but ukifinya kwa kengele hivi, anytime na upload notification unapata that Mayoyo has uploaded. So mkiniangalia hivi, mimi ndo naamka ndugu zanguni na dada zanguni, mimi ndo naamka yani. Na yani naona sijui relationship huku, huyu kafanya nini, kamfanyia nani, na lipi na sijui nini. Na nikaanza kujiuliza, Mayoyo unawezana kweli? Hapa on the right kitu inaniambia ndugu yangu unaweza. On the left kitu kananiguza hivi, naambia wewe, hebu kunja mke yako kama umeenda utulie huko, wachana na mambo ya online. So I don't know. I'm thinking of introducing somebody online. Okay, so step number one of introducing somebody online, you need to have somebody that you're going to introduce. So if you don't have somebody that you're going to introduce, you need to get this person that you're going to introduce. Aya, you need to have this person. That is number one. Number two, kuna watu wanaitwa online shemejis. Ay, online shemejis. You guys. Ay. Oh, me included. Me ni pia mimi nakuanga online shemeji wa watu wengine pia. So online shemejis, tukiongea sisi kama online shemejis, lazima mtusikize. Is Mayoyo ready for the pressure? Am I ready for the pressure? The pressure might be too much, but is it good to take the risk? Unaweza take risk. Na pia unaona pale, unaona mnapata views, mnapata endorsements, CPM yenyu iko juu, mnawachiwa na watu hadi wa majuu. Compare na comedy pia. Comedy pia tunawachiwa na watu wa East Africa, kuna watu wa Qatar. But there's this thing with family. Na mimi siingii juu ya views kwa sababu I've been seeing what's going on kwa hizi mitandao na it's gonna be tough. It's tough, my people. So mi nataka you advise a brother. Is it wise? Is it wise? Usishikilie comment yako. Is it wise? Not only me Mayoyo, kuna watu wako huku nje wanataka kuleta relationship zao on the limelight. You as a person who has been on YouTube as a viewer, somebody who is, unajua mtu amekaa chini ndo anaona, anaweza pima aone, okay, pale pale. So at the end of the day I cannot advise. Ama mtu anapima anasema okay, pale pale unaweza hepa hivi, uingie hivi, utoke hivi na uweze kuwa na relationship yako public, because it's not even easy. So on behalf of Mayoyo and other people who want to introduce their relationships online, what can you advise you as a viewer mwenye una watchingi? Unaweza mwambia, eh? You know? So hapo chini kwa comments, hapa kwa comments, hebu sema maoni yako so that we can avoid all these shenanigans online. Me, I'm talking as a brother. Mimi siingilii mtu. Me, I'm talking as a brother. So if we can discuss, if we can have this discussion, tujue what is the best way we can do this thing. Ama tuna kuintroduce leo, Sema mi naona ama una introduce mtu leo, anaenda chini ya maji, tunamuona tena after 3 months, una upload zako, unamuona after 3 months. Ama mtu kama Mayoyo akiintroduce mtu ashaharibu kazi. Hizo ndo advice nataka kuona. It's a very broad, nini, I call it area yenye tunaweza explore tujue ni aje. Yeah, so on behalf of Mayoyo and other people, comment hapo chini kama unaweza andika paragraph hata 10, comment nitasoma yote, na maybe we can make a video tusome comment zenyu live, tusome one by one to analyze, because at the end of the day pia these things can bring depression. Hii kitu inaweza leta pressure nyumbani kwenyu. Hii kitu yani inaweza kuharibia kazi, inaweza kuharibia hata relationship kwa kanisa. Waanze kuona huyu mtu alikuwa ana serve kwa altar, sasa siku hizi ame, you see, you know. So comment hapo chini tujue ni aje, so that we can advise those people who are trying to do their thing online, ama tuwapeleke in the right way, so that to avoid hizi vitu mingi mingi, mastori mingi mingi. So watu wangu wa comedy, mimi bado niko, hakuna mahali nimeenda. We just wanted we get some ka space kidogo, because you know me, I upload daily. So we wanted just like a small, how do you call it, like a small ka break hivi, where now tutakuwa tunasaidia kina Yano huku. And I saw it is like a good avenue pia. Mi sikuwa nataka to post, but I saw it is a good avenue pia. Mashemeji pia mkuwe informed hapa. Na pia mimi Mayoyo nikaona, okay, wacha basi nichukue opportunity niongeze ongeze stock ya comedy, so that tukianza kama ni Sugar Mami tunapiga piga piga mwanzo mpaka mwisho. Kama ni school comedy, niko sure nikianza hata leo for the next 3 months ndashoot mwezi wa 4. So that's what we are doing now, right now. Si ati Mayoyo ameenda mbali, mimi niko comedy napiga 1 2 kama leo. Unaona niko kwenye magwanda sasa. Na ngoja tupige 2 3 hivi, niwarushie pale, mtizame, mjienjoy. Unajua kama kawaida ni maisha ya boy child pale, tunaangazia kidogo. So watu wangu wa comedy, sijaenda mbali, nipo na nipo, niko ndani. Hakuna, siwezi wacha comedy, tutapiga hadi mtoto wa Mayoyo amee ndevu. Sina sahi, nasema tu in the future. Mtoto wangu hadi amee ndevu kwenda huko, tutapiga hii kitu mpaka nayo nayo. Na kama we ni YouTuber pale, nimepata approach mingi ati unataka kuanza YouTube nini nini, but majokers ni wengi, jokers ni wengi. So what we did is with Fortune World Limited, where hao ndo watu wanani manage, those are my bosses, we came up with an idea where we just want to filter the jokers and the serious people. So if you come and you want to be under Fortune World Limited na ukuwe managed, na no, not necessarily, si ya kumanage ati tunachukua account yako sijui, where you want to be guided anytime you have an issue, unauliza na unajibiwa. So mtu ananicall anataka niwache kazi yangu nianze kumjibu, surely surely. Na hata wewe si member wetu, kusema ukweli tu. Sasa nikipata watu kama 100 wananipigia kwa siku na none of them is my members, sitapata nimewaste hata let's say 10 hours nikiongea tu na mtu for 1 hour. So if you want to be a serious member, kama ni YouTuber serious, contact me na useme unataka kuwa member wetu. Na that's where now from there utakuwa guided on everything you want to do. So thank you guys. So the aim of this was Mayoyo wants to introduce the girlfriend, so nyinyi ndio mnataka mni advice vile nitafanya. So thank you guys for watching. Kama kawaida, at one time or the other time, wacha to interact pia on one on one on camera. Like this video, like this video. Imagine tuko na musemaga, imagine 1000 views na 1000 likes. Hebu fanyeni hivyo, hebu nifurahisheni, piga one like pale, mwingine apige apige, zifike 1000 views, 1000 likes. Perfecto. So thank you, may God bless you, akuzidishie na kuongezee na ubarikiwe kabisa. Thank you so much. Oh yeah, thank you for watching that video. Kindly remember to subscribe. Go and register on 1xBet and use the promo code 1xKenya and get 200% bonus on your first deposit. This is Mayoyo, your number one plug.